Kwingineko, kesi ya utekaji nyara na uporaji wa daktari kwa jina Titus Kilika inayowakabili jamaa wanne imekoswa kusikizwa baada ya wanne hao kukosa kufika mbele ya hakimu Sami Opande na hakimu kulazimika kuhairisha kesi hiyo. Kulingana na maafisa wa polisi wa Kangundo, washukiwa hao walikosa kufika mahakamani kwa singizio la kukosa malazi safi na vilevile kulala katika kituo cha polisi cha Kangundo na kusalia katika kituo cha polisi cha Machakos. Mahakama imetoa mwelekeo wa kesi hiyo ikimtaka OCS wa kituo cha polisi cha Kangundo Samuel Mwangi kufika kotini tarehe 29 mwezi huu kujibu madai hayo na vilevile kesi kusikilizwa tarehe 26 mwezi Agosti. Kadhalika, mahakama imekataa ombi la mshukiwa wa kwanza na wa pili kutaka kupunguziwa bondi ya shilingi milioni 5 huku mshukiwa wa tatu na wa nne wakipata afueni ya bondi ya milioni 1 kutoka milioni 5.
Then we have summoned the OCS to come and shed light on the issue of production of the accused today, so that we don't have that problem in future. My ruling of 17th June, my final orders were that there shall be no review for bond or bail terms for the first and second accused, but for the third and fourth, the terms of bond are, so it was from 5 million bond to 1 million and a cash bail. We have an alternative of a cash bail of 500,000. Mr. Wanjiru, have you noted that?
Yes, Your Honor, but for the first and second, it still stands at 5 million or no?
Yeah, still stands at 5 million. I did not review it.
Okay, so they have
In fact, does not stand at 5 million.
Uh-huh.
No. The last position was the bond, the last ruling, the bond was suspended.
Kikundi cha wanawake wanaomuunga mkono Rais William Ruto katika kaunti ya Mombasa.